Yeah. Sawa. Nimeangalia kwamba huu wimbo Msalaba ni wimbo wako wa tatu tangu uanze kuachia rasmi nyimbo.
Ndiyo.
Kabla ya kuanza kuachia nyimbo rasmi ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa mwimbaji tu wa kawaida, nilikuwa naimba kwenye group, nianza kuimba kuanzia mwaka wa 2012.
Kwa nini ulichelewa kuanza kuachia nyimbo? Maana naona hizi nyimbo tatu zote zimetoka mwaka huu.
Yeah, nilikuwa nasubiri wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ulikuwa bado hujafika. Na sasa umefika, ndio maana nazidi kumtumikia. Ndiyo.
Sasa hivi ndo wakati umefika na umekuja kwa kasi sana. Umeachia nyimbo mfululizo ndani ya miezi mitatu tayari una video tatu. Hebu niambie spidi hiyo, kwa nini imekuwa ni spidi kubwa hivyo?
Ndiyo. Kama nikasema ni mkono wa Mungu unaonekana kwangu na Mungu anazidi kutenda miujiza na ndio maana nakuja kwa spidi kali hivi.
Hebu tuziongelee nyimbo zako. Wimbo wako wa kwanza ulikuwa unaitwa Shukurani. Kwa nini ulianza na wimbo wa Shukurani? Tuelezee kidogo.
Yes, nilianza na wimbo wa shukrani sababu huu mwaka uliopita hapo nilipitia mambo mengi magumu nishindia akili, lakini Mungu amenionekania, amenitendea mambo makubwa magumu nisiyoyajua, na ndio maana nimeona nitoe wimbo wa shukrani sababu sina lolote lile la kumlipa.
Kwa ufupi, nini ambacho kilikukuta katika huo mwaka uliopita?
Naweza nikasema ni private things, siwezi nikaiongelea kwenye social media.
Ah, okay. Ni kitu gani ambacho kilikurudisha? Uliwezaje kushinda hayo majaribu na mitihani ya dunia? Ni kwa sababu ya kusali sana, kumtumainia Mungu bila shaka. Kwa mtu ambaye anaishi huku Tanzania, anaamini kwamba Marekani maisha ni rahisi tu, kwa maana ya kwamba hela zipo nje nje tu, kama vile zinaokotwa vile. Hebu tuambie, ndivyo ilivyo maisha ya Texas kwako yakoje?
No. Maisha ya Texas usipokuwa na kazi hayaendi kabisa. Yaani afadhali tena uishi Tanzania kuliko kuishi hapa. Hapa bila kazi maisha hayaendi. Na huko hawagoti pesa, huu ni uongo. Hawagoti pesa. Yeah.
Kwa sababu ndicho ambacho tunaamini huku. Mtu yoyote ambaye yuko nje tunaamini kwamba hela anayo, yani ipo tu, na ndugu watakupigia simu wakueleze shida zao kila siku.
Yeah, hiyo ni kweli sababu wengi wanaoishi Afrika wana believe huku ndio kuko pesa nyingi. Tunaogota pesa, hata unasoma wanaamini unapata pesa, lakini huu ni uongo. Usipofanya kazi haupati pesa.
Ukiwa huko Texas unaabudu wapi sasa?
Naabudu katika kanisa linaloitwa Joy Free Methodist Church.
Pastor ni mtu wa huku pia ama ni Marekani?
Yeah, pastor ni baba yangu, anaitwa Dunia Selemani, yes.
Ah, kwa hiyo wewe ni mtoto wa pasta. Tuongee kuhusiana na wimbo wako wa pili sasa. Kwanza wimbo wa kwanza ulikuwa umechangamka kidogo kama rumba fulani. Kwa nini uliamua kuja na hiyo style?
Niseme ni Roho ndo ameniongoza. Nimeonaga tu Roho ananisukuma ndani yangu eti chukua simu rekodi huo wimbo. Nikachukua simu nikaanza kurekodi, nikamtumia manager wangu, akamtumia produce, aka create beat, nikaenda nayo hivyo.
Nyimbo zote unaandika mwenyewe?
Yes.
Sasa tuongee kuhusiana na wimbo wa pili ambao unaitwa Usifiwe. Kwa nini huu uliupa hili jina na bila shaka ni asifiwe Mwenyezi Mungu au Yesu, sio?
Niliupa huo jina Usifiwe sababu bado ningali naona mkono wa Mungu. Wimbo wa kwanza nisema shukrani sababu amenipigania, na wimbo wa pili Usifiwe sababu nazidi kuona mkono wake. Asifiwe kwa matendo makuu anayonitendea.
Kuna hawa akina dada wanaonekana kwenye video zako, ni kina nani hao?
Ni waimbaji wenzangu sababu bado ningali naimba kwenye group na tena naimba binafsi, so nimwache group kwa baadhi, akisio wote. Nimechukua baadhi tu.
Wanakusupport sana hawa wakina dada.
Wananisapoti sana sana tu.
Tuongee kuhusiana na wimbo mpya sasa huu wa sasa, Msalaba. Hebu uelezee kidogo, ni wimbo wenye ujumbe gani?
Ya msalaba niliutengeneza sababu huu mwezi wa 3 tarehe 30 Utakuwa na Pasaka, so nimeamua niutengeneze kwenye hiki kipindi sababu unahusiana na kufa kwa Yesu.
Tangu utoe wimbo sasa hivi kuwa ni wimbo wako wa tatu, ni mabadiliko gani ambayo unayaona wewe mwenyewe kimuziki? Unaona una improve bila shaka.
Yes, naona ina improve, yes.
Utaendelea kuachia nyimbo mfululizo, maana sasa hivi mwezi wa tatu na nyimbo tatu tayari na video.
Yes, itakuwa kila mwezi nitakuwa natoa wimbo Mungu akinisaidia.
Sasa hivi umesha rekodi nyimbo ngapi studio?
Studio, yani nyimbo tatu zishakuwa YouTube, kuna bakia wimbo moja, la but zingine nishaandika bado nasubiria beat. Ya, nilikuwa namfuatilia sana Christina Shusho. Sababu mimi huwa napenda nyimbo zinazotulia. So naonaga yeye anakuwaga anaimba nyimbo zenye zimetulia. Yeah.
Umeshawahi kuperform hizi nyimbo zako kanisani na reaction ilikuwaje?
Nishawahi kuperform wimbo moja tu ule wa Usifiwe. Na kila kitu niona kilikuwa vizuri na watu wamepokea vizuri sana.
Siku ya Pasaka utatumbuiza huu wimbo?
Hapana, sababu Pasaka itakuwa hapa kwetu, itakuwa Abilene. So group yetu sote tunaenda kuimbia Abilene, sidhani kama nita uperform.
Nini ambacho unakifikiria kukifanya kwenye huduma hii ya uimbaji muziki wa Injili?
Ninachofikiria kukifanya, ninataka nifanye tofauti na wengine waimbaji, sababu utakuta waimbaji wengi, utakuta nyimbo zao zote kwenye moja. So nataka ni change change, zikuwe rhythm tofauti na aina tofauti.
Kama ukifikiria siku moja uje mshirikishe msanii mkubwa, nani unayemwaza tofauti na Christina Shusho? Wewe umesema uliachia wimbo Shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuvusha kwenye mitihani mbalimbali. Hebu ongea na mtu ambaye kwa sasa pia anapitia situation kama uliokuwa nao wewe, aliyekata tamaa, labda anahisi dunia imemtenga na hana furaha. Ungependa kumpa ushauri gani, hasa hasa pia ukizungumzia Biblia pia na mistari michache?
Ya, ninachoweza kumwambia au kumshauri ni kuzidi kumtegemea Mungu, sababu Mungu hashindwi na lolote. Anastahili kuwa anaomba sana, kuwa anafunga sana na kuwa Biblia sana. Kama mimi nikikuwa kwenye majaribu, huwa nasoma kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi 27. Naonaga hicho kitabu kinakuwa kinanitia nguvu sana nikikuwa kwenye majaribu.
Inazungumzia nini mstari?
Na huo mstari unazungumzia Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Hebu tueleze jambo la mwisho ambalo ungependa kuambia watazamaji wanaotazama interview hii kuhusiana na wewe mwenyewe, ungependa kuambia nini?
Naweza nikapenda kuwaambia wazidi kumtumainia Mungu, Mungu yupo na bado anatenda, na wazidi kufuatilia nyimbo zangu zaidi, sababu watazidi kubarikiwa na watazidi kupona na Mungu atazidi kuwapa matumaini, ipo siku na watashinda vita.
Sawa basi, wewe mwana SnS ambaye unatazama sasa hivi, huyo alikuwa ni Maua Dunia na nyimbo tatu so far. Wimbo wake wa mwisho ambao ni latest ni Msalabani, ambao ndio huu hapa, ambao kwa sasa una siku mbili tatu tu tangu utoke, na ni wimbo ambao unaonyesha uwezo mkubwa sana wa kwake na kubadilika kwa uimbaji wake. Maua, niseme asante sana kwa kujumuika nasi leo hii. Kila la heri.
Amen, asante sana.
Kiongozi